Siku chache zilizopita nilikuhabarisha kuhusiana na tukio la askofu ambaye amejinyonga huko jijini Dodoma. Lakini bwana unaambiwa huko Tanga pia mwanafunzi ambaye alikuwa anasomea upadri, yani alikuwa bado hajawa padri, yani ni fateli wa kanisa Katoliki la shirika la Roho Mtakatifu jimbo la Tanga, Rogassion Hugho amefariki dunia akidaiwa amejinyonga. So bana, kamanda wa jeshi la polisi walizungumza, lakini pia na baadhi ya watu wamezungumza tukio zima. Lakini marehemu inasadikika kwamba aliacha ujumbe mzito sana kwa mama yake mzazi, lakini chanzo kikubwa haswa kikielezwa kwamba ni kufeli mtihani wa upadri. So bana, baada ya kuona amefeli akaamua achukue maamuzi mazito. So bana, isikilize story kamili, jeshi la polisi, lakini pia mashahidi ambao wameushuhudia ama walikuwa wakiishi na marehemu.
Taarifa ninazozisema ni kwamba kijana wetu Rogassion Hugho alikutwa amefariki katika sehemu ambayo kidogo ni ya peke yake. Kwa wenzake ndio waligundua akiwa hana uhai jana mchana. Hili ni tukio ambalo limetushtua hata sisi hapa, na sasa ndio tulikuwa tuna kipindi chao cha kumalizia kilikuwa kimekaribia, kiko mwezi ujao hapa, itakuwa ingekuwa amemaliza mwaka. Kwa hiyo basi ndio walikuwa katika hizo hekaheka hizo za maandalizi na taratibu za nini kitakachofanyika kwenye hiyo transition, waweze wakaenda kwenye hatua inayofuata.
Na mimi nimezipata, niko safarini, lakini nimepata hizo taarifa kwamba kuna wanani wa upadi. Sasa sijaprove kama ni upadi au kitu gani, lakini ilikuwa nasomea mambo ya dini. Amejinyonga. Na sababu ya kujinyonga ni kwa taarifa za awali kwamba walikuwa na mitihani ya kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwenda mwaka mwingine. Sasa katika wenzake wote yeye akawa amefeli peke yake. Kutokana na msongo wa mawazo na ile hali ya kwa nini yeye amefeli, basi ndio ikampelekea kuchukua maamuzi hayo.
Wao wanakaa kila mmoja na chumba chake, lakini hakujinyongea kwenye chumba hicho. Aliacha ujumbe mfupi alimwandikia mamake. Hilo ni baada ya kupekua sasa kwenye chumba chake na maaskari, tukakuta ujumbe mfupi alikuwa ameandika mama, usilie, nishindwa kufikia malengo na najua nimewakwaza wengi. Lakini vile vile hapo wakati tunampekua hapo hapo alipokuwa amejinyonga, vile vile anakuwa za dawa za panya ambazo mmoja alikuwa ameitumia. Nafikiri baada ya kutumia hiyo dawa ya panya aliona bado inamchelewesha, ndio akachukua maamuzi.
Inadaiwa marehemu ameacha ujumbe kwenda kwa mama yake mzazi ukisomeka: "Mama usilie, nimeshindwa kufikia malengo, ninajua nimewakwaza wengi."